Napendelea rasmi kutoa taarifa hii baada ya kupata mwaliko wa kufanya mjadala wa wazi. Kufanya mjadala wa wazi, mwaliko huu kutoka kwa ndugu yetu Ustadh Said, kama sikukosea hilo jina vizuri, kutoka katika ardhi ya Mambrui katika nchi ya Kenya. Ustadhi huyu ni katika watu wa tarika, ni katika watu ambao wamekuja juu kuibuka na maneno makali na spidi kali kama walivyotangulia kabla yake kina Muhammad Al-Hatimi na Al-Majaz Al-Kubra. Ustadhi huyu ni katika watu wa tarika, ni katika watu ambao wamekuja juu kuibuka na maneno makali na spidi kali kama walivyotangulia kabla yake kina Muhammad Al-Hatimi na Al-Majaz Al-Kubra. Si jambo la kushangaza, lakini amekuja na staili yake, na staili hii ni nzuri sana, lau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelimthibitisha katika haki, lakini tumwambia ni staili mbaya sana, kwa sababu yuko katika kutetea batil, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuwaacha watu wa batil. Tulitoa taarifa sisi katika siku chache zilizopita hapo nyuma, takriban kama sikosei tarehe 25, ikiwa leo ni tarehe 28, kwamba tuko tayari kufanya niqash au mjadala wa wazi na Sharifa Abdul Qadir Al-Ahdal, kwa sababu yeye ndiye aliyekuja kumkataa Al-Majaz Al-Kubra kwamba si katika watu wa tarika wala hakuwa akiwakilisha tarika. Kwa hivyo kilichomkuta katika munakasha wa Tanga hakikuwa kinawahusu watu wa tarika. Sawa, sio mbaya. Lakini pia vile vile kwa kauli yake Sharifa Abdul Qadir ya kwamba watu wa tarika hawawezi kushindwa katika mjadala na mtu yoyote yule, ni vizuri sisi kwa maneno kama haya tukamuomba Sharifa Abdul Qadir, si mwingine yoyote, kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ya kumuomba Sharifa Abdul Qadir kufanya naye mjadala ni kuwa yeye ni mtu anayekubalika na watu wa tarika wote. Ikiwa Al-Majaz hakubaliki, yeye anakubalika na watu wa tarika wote. Hii ni sababu kuu ya kwanza. Kwa hivyo tumhitajia yeye. Pili, amesema kwa maneno yake ni kwamba wao hawawezi kushindwa na mtu yoyote. Basi sisi mawahabi tuje tukae na yeye kwenye huo mjadala, ili sisi tusomeshe watu, yeye alinde kushindwa, awadhihirishie watu kwamba sisi hatushindwi na mawahabi hawa. Hizi sababu mbili ndizo zilizotupelekea sisi kumwalika wazi au rasmi Sharifa Abdul Qadir Al-Ahdal. Lakini kwa matokezeo mabaya, baada ya kuja Sharif kujibu, na yeye ndo tulimtaja kwa majina katika video yetu, matokezeo yake amekuja kuibuka huyu Ustadh Said. Sio mbaya, inawezekana kwa hadhi yake Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal na umri wake na ilmu yake na nafasi yake katika watu wa tarika, haimpi yeye kuja kukaa kwenye meza moja na sisi kujadiliana mambo. Kwa umri wetu, kwa ilmu zetu na hadhi yetu katika jamii ni ndogo kumlinganisha na yeye. Si tatizo hilo Sharifa Abdul Qadir, twajua hilo na twalizingatia sana kwa umri ulionao na ilmu ulionayo na hishma ulionayo kwa watu wa tarika, sawa. Lakini sisi tunachokihofia kuja kufanya mjadala na mtu kama huyu, kisha mkarudi tena watu wa tarika mkaja mkasema na huyu naye la naarifuhu, hatumtambui sisi. Hili twalihofia sana sisi kama mawahabi. Kwa hivyo ikiwa itashindikana, Sharif, ima unaogopa au hishma yako na hadhi yako haikupi na ilmu yako haikupi, basi ikiwa ni hivyo, tunaomba, ili ni ombi letu sisi, tuko tayari kufanya huu mjadala wakati wote kuanzia hivi sasa kabla ya kufika mfunguo sita. Haya ni mapendekezo yetu na tuliyataja katika hiyo video ya tarehe 25. Tulisema kwamba mapendekezo yetu kabla ya mfunguo sita hapa tuwe tushatoa ilmu kubwa katika ulimwengu imekwisha kuzagaa. Sasa Sharif, takuomba ikiwa wewe huwezi, unaogopa au kwa sababu nyingine yoyote, basi takuomba sisi turekodie video ndogo ndogo tu ambayo itakuonyesha sura yako, na ukitutamkia maneno ya kwamba huyu mwana umetuletea au mumetuletea, mkiwa watu wa tarika mwamkubali, mwamtambua, mumekusha mpa ijaza aje alifanye hili jambo. Kunyanyuka kwake kuwe ni kunyanyuka kwenu watu wa tarika, na kuanguka kwake kuwe ni kuanguka kwenu. Musije mkamkataa na huyu mwana kama mlivyomkataa Al-Majaz Al-Kubra kwa maneno mabaya machafu, mpaka mkafika kumwambia hajui kuzisoma ibara za lugha ya Kiarabu. Ni maneno ya kweli, lakini ni matusi kwa mtu wa tarika mwenzenu.